Hatuogopi, hatukimbii, mtazamaji wa Boxing Safari popote unaponitizama, baada ya kutoka kwa Joseph Mchapeni ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Peter Ntinginya kutokea huku Ifakara. Basi nimefunga safari mpaka huku na nimeweza kufika huku na nitaweza kuzungumza na Peter Ntinginya, naweza akatuambia kwa namna moja ama nyingine maandalizi yamefikia wapi na amemwandalia nini mpinzani wake na kipi ambacho anaenda kuonyesha Watanzania na mashabiki zake kwa ujumla. Peter, inakuwaje?
Inakuwa poa sana.
Sana.
Fresh.
Uhakika.
Uhakika.
Mchaka mchaka au Umesikia kibarua hiko na umemsikia ndugu yako Joseph Mchapeni anasemaga yeye hana fagio, yani hafagilii yoyote.
Yeah, ile.
Kwanza hii unaipokeaje?
Yaani hiyo yeye kama hana fagio, sasa sisi tunachukua gari la taka lote tunaenda kumwaga tuone zile taka atatoa na nini. Umeona? Sio fagio. Tuone sasa hiyo uchafu ataufagia na nini.
Ngoja nikuulize swali. Kupata nafasi nafahamu umecheza mapambano mengi lakini pambano kama hili ulishawahi kulicheza ama ulishawahi kupata nafasi kama hii, pambano kubwa kama hili la kimataifa?
Nilishawahi kupata nafasi lakini ndo buti zilikuwa nyingi, hatukufanikiwa kuonekana. Lakini hii ndo first naenda kuonekana.
Sio.
Yeah.
Na umeipokeaje sasa hii?
Hii nimeipokea kwa furaha sana kwa sababu najua naenda kuonyesha kitu kikubwa jamii yote inayonizunguka, hata jamii, yani tuseme dunia kiujumla itajua mimi ni nani na nina kitu kipi kwenye maisha ya boxing.
Dunia itakuja kukutambua kama we ni nani na una kitu gani kwenye maisha ya boxing. Na vile vile Joseph Mchapeni anatokea Moro Town pale Morogoro mjini, wanatokea huku. Mwejipangaje kwenye kuiwakilisha vyema bendera ya huku Ifakara?
Ase, niko fiti kama chuma, yani naona kwanza kama siku zinachelewa, yani naona zinatata taratibu sana yani. Umeona? Kwa sababu surprise nilizomwandalia huyu mtu sijui nisemaje.
Ushindi tunapata raundi ya ngapi?
Mimi huwa siongei sana. Siongei, yani siwezi nikasema ushindi ni raundi ya ngapi kwa sababu ni surprise ambayo nimeiandaa. Umeona? Ila yeye ndo atachagua nimpige raundi ya ngapi. Kuna mawili, amalize raundi zote aache ngumi, kwa sababu kipigo nitakachompa kitakuwa sio cha kawaida, au aache njiani akate raundi akapumzike, ili apate kutafakari na kufikiria jinsi gani ataendelea na maisha ya boxing.
Maneno hayo unayatupa champion.
Sio maneno tu, mimi huwa siongei sana, yani ndo kawaida yangu. Nadhani hata nyinyi sio mara kwanza kunihoji na mnanijua, mimi huwa siongeagi sana. Umeona? Lakini surprise atakayokutana nayo awamu hii sijui nisemaje aisee.
Kipi ambacho unawaambia mashabiki zako?
Cha kwanza kabisa mashabiki zangu nachowaahidi ni ushindi. Alafu pili, wasiwe na hofu kabisa kuhusu mimi. Kwanza watakuwa wa relax kwa sababu naenda kuwapa burudani. Umeona? Yaani naenda kuwafurahisha, yani wanapoangalia hii mechi wanatakiwa wakae sehemu watu, yani kama atakuwa pale pale Tanzanite Hall pale atulie na kinywaji chake safi, yani aburudike. Umeona? Sitaki kwenda kuwakwaza na kuwakera mashabiki zangu.
Hutaki kwenda kuwakwaza na kuwakera mashabiki zako. Kwa kumalizia hapo, Joseph anakutizama kupitia Boxing Safari, chimbo la machampion. Kipi ambacho unamwambia?
Nachomwambia Joseph Mchapeni, umoto umevagaa moto mwingine. Nishakwambia huu ni moto mweusi, haushikiki. Mimi ndo Peter Ntinginya. Mimi ndo Peter Ntinginya, Chief Ntinginya.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, maneno hayo ya Peter Ntinginya kutokea huku Ifakara. Na kwa namna moja ama nyingine huyu ataenda kuzichapa dhidi ya Joseph Mchapeni, mzee wa hana fagio hafagii. Lakini Peter amesema ataenda na gari la taka, atamwaga kwenye uwanja wake taka, ndio atampima je atafagia ama hafagii, na amejinasibu kwa yeye ni moto mweusi haushikiki. Mimi naitwa Ahmadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tukutane hiyo tarehe 11 mwezi Aprili, Idi Pili 2024 pale Tanzanite Hall. Hatukimbii, hatuogopi wala hatuongei sana.